Mrembo mjasiriamali lakini pia mfanyabiashara kutokea Uganda, namzungumzia Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Yeye ameonekana mdudu mapenzi bado amemganda katika huba la koo yake na kuweza kumng'ang'ania na kumwambia yo bana, wewe tunagandana hapa hapa, kwa sababu Zari siku kadhaa nyuma aliweza kuthibitisha kwamba mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Shakib huenda akaachana naye kutokana na mdomo ambayo amekuwa nao huyo mwanaume baada ya yeye kuonekana akiwa na ukaribu na baby daddy wake, namzungumzia Diamond Platnumz, ex baby wake, kumradhi, inabidi tuelewane hivyo baada, usio ambaye walinufaika kwanza kupata watoto wawili, namzungumzia Prince Nillan lakini pia Princess Tiffah bana, usio. Sasa Zari aliweza kuanika mambo mengi sana na kuweza kuanika wivu alionao mme wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Shakib, na huku akidai mwanaume huyo hampi chochote zaidi ya sex, yani hakuna macho msaidia maishani mwake na yuko tayari kuachana naye. Na Zari ameweza kutusanua mchongo mmoja siku ya leo kuhusiana na ndoa yake, the way ambavyo inakwenda na matamanio ya watoto wake. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza na kusema kwamba sio mimi ila watoto wetu wanataka turudiane na mtu mzima Diamond. Yani watoto wamekuwa kila siku wakiuliza swali kwamba mama, ni lini wewe na baba mtaishi nyumba moja tuweze kuwatazama na tuweze kuona familia ikiwa pamoja, kwa sababu watoto wanakuwa wako USA, nazungumzia wako SA South Africa, huko ndipo ambapo makazi yalipo, kwa sababu Diamond ana mjengo kule, lakini pia mwanamama Zari naye amekwisha kuhamisha makazi yake kule ya kimaisha na biashara zake nyingi anazioperate kule kule. Sasa watoto wamekuwa wakiuliza hilo swali na mwanamama huyo amewajibu na kuambia kwamba siku baba yenu akitaka turudiane, basi na mimi kama nitakubali tutarudiana na maisha mengine yataendelea. Ikumbukwe kwamba mnamo mwaka 2016 chokochoko za Zari na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuachana ndipo zilipoanza kuibuka na kusababisha mgogoro mkubwa sana baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameingilia kati mahusiano ya wapendanao wawili hao ambao walinufaika kwa pamoja kuitengeneza Wasafi, nazungumzia Wasafi Media, lakini pia jengo la Madale bana, usio. Sasa watu wengi wanaipenda sana hii kapu na watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu, na kwa sasa hivi ni wajuze tu wasikilizaji wangu wa Mabumi Media kwamba muda wote kuanzia sasa huenda Diamond akarudisha majeshi yake, kwa sababu Zari amekwisha kuonyesha yuko na moyo mkunjufu kabisa. Sasa maswali yanabakia kwamba Zuchu wetu jamani, Zuchu wetu atabakia na nani? Zuchu kama tunavyomuona na yeye kwa Diamond humwambii, hasikii, haoni. Atabakia na nani na mapenzi yao atakuwaje, na vipi kama hii kapo ikijirudia itakuwaje? Kwa watu ambao wanampenda Zari wanakwambia bwana Zari bwana, si ndio tunampenda kwa sababu ni mama wa heka heka, moja haikai mbili haikai. So akiwa na Diamond mapenzi yao yanakuwa poa sana yani. Wewe una maoni gani? Hebu andika maoni yako hapo chini. Asante sana. Mimi naitwa Robi, tunaombea mema. Kama watarudiana sawa, wasiporudiana sawa. Zuchu atachukua nafasi yake, ataleta na yeye watoto, kila kitu kitakaa sawa bana. Andika maoni yako hapo chini. Asante sana. Vipi kauli ya Zari umeichukuliaje kwa upande wako? Kapo ndo kwanza huende ikarudi kaza kwa mshamsho. Umezikumbuka zile Zari White Party? Zipo nyingi sana mzee wangu. Ciao, next time, bye bye. Tuendelee kuenjoy, bonyeza alama.